Kubwa kuliko, na hii ndiyo inaenda kuwa wiki ya kihistoria nchini Tanzania kwenye tasnia ya soka barani Afrika. Haijawahi kutokea tangu dunia kuumbwa timu mbili kutoka Afrika Mashariki kucheza michezo miwili ndani ya siku mbili ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Sijui kama unanielewa vizuri. Imewahi, yes, Yanga akiwa kombe la shirikisho, Simba akiwa kwenye klabu bingwa hatua ya robo fainali. Hiyo imewahi tokea, lakini kuwa kwenye klabu bingwa barani Afrika, CAF Champions League, this is the first time tunaenda kuandika historia Machi 29 na April 1 2020, no, na Machi 30 2024 pale Benjamin de Stadium Mkapa.
30. Bwana JUSTIN KESSY, wananchi Young Africans wao wameipa mechi na Mamelodi Sundowns Mudathir Day kwamba Simu Zitaita, Masandawana watapokea. Na mapema tu siku ya majuzi Masandawana alichapisha ujumbe Kiswahili kwenye peji yao rasmi ya Instagram kwamba habari Masandawana, muwe na wiki njema.
Ya ujumbe ulisisimua na wao pia wanafahamu moja kati ya maeneo ambayo Watanzania tunafanya vizuri sana ni maeneo ya digital. Huko tunapiga bao, yes, tunazidiwa na baadhi ya mataifa kama Al Ahly, of course klabu yao inafanya vizuri sana kutokana na idadi kubwa ya, lakini ni kwa kwenye wingi au wanasema watu kushiriki moja kwa moja kwenye TV yao, lakini kwenye ishu ya kutrend, kutengeneza story ambazo watu wana engage moja kwa moja, kwa kweli tunajitahidi kweli kweli, na kwenye kuthibitisha hili sio siri, ndio maana unaonaga hata CAF wakijaribu kuriposti stori zetu za Yanga, Simba, wanajaribu kuandika lugha zetu ili kuendana na wakati.
Ya la
Kama unakumbuka miaka ya nyuma hapa kama mitatu miwili, Roma nayo waligunduaga hiyo biashara, kukawa na akaunti ya Roma ya Kiswahili, AS Roma ya Italy, na ilianza kufanya vizuri kweli, lakini tunakumbuka Mbwana Ali Samatta alivyotua pale Aston Villa, tulivyoenda kushambulia ile akaunti kwa mafanikio, lakini baadaye pia ikaonekana ambavyo tulikuwa tumeishambulia baada ya kutokea yaliyotokea dhidi ya Grealish na nini mpaka yes.
kama ilivyokuwa siku kwa Wanaume.
So ni vitu ambavyo kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko vizuri huko digital ya.
Mudathir Day, jina lake na ukubwa wa mechi wake, licha kwamba ana mchango mzuri sana katika kikosi cha wananchi.
Ya ni ukizungumza wachezaji watano waandamizi wa klabu ya Yanga, ukizungumza wachezaji watano ambao waliseme, maana nikisema ameimprove kiwango chake nitakuwa namuonea, ila ni mtu ambaye alikuwa underrated before hajatua Yanga, kwamba Kushne Imari Gio Barabara Che.
Yeah. Kiungo wa kawaida kwa
Yes, kwanza ni kiungo wa kawaida, sio level ya ngazi ya Afrika moja kwa moja, sijawahi kuona akiwa counted hivyo, lakini tayari tulikuwa hatuwezi amini kwamba mtu kama Mudathiri angeweza kuja kukaa kwenye daraja moja lakini Aziz Ki kina Pacome, yes, hawezi kuwafikia hawa, lakini namba zake zinamlinda kuweza kuwekwa kwenye hilo daraja. Stats zake ziko pale, alichokuja kukionyesha kwenye klabu ya Yanga ni kikubwa. Pengine hata angeja kuletwa mchezaji mgeni kutoka nje asingekuja kudeliver hiko ambacho amedeliver yeye. Alirudishwa Kisinda, tunakumbuka hilo, lakini alishindwa kuja kuonyesha kile ambacho anakionyesha Mudathiri sasa hivi. Mbaya zaidi au nzuri zaidi, nakumbuka msimu jana wakati ameingia Yanga alikutana na mchezo mkubwa wa kimataifa dhidi ya TP Mazembe, aliweza ingiza goli lake kuwa goli bora la Afrika kwa wiki.
alitumika namba 10 alisikia na benchi.
Umeelewa vizuri, Aziz Ki unamweka benchi wakati ni kipenzi cha Nabi, na tayari Yanga wametoka kwenye kisanga ambacho kilikuwa kina mwezi mmoja, na wakati huo Faisal ameondoka, lakini walimwamini Mudathiri ambaye alikuwa amekaa almost zaidi ya miezi 8 kuchezea pale.
Ndio. Yeah.
Alipelekwa kwa mkopo huyu mchezaji Singida Fountain Gate.
Singida ya akauacha.
Do you see, akapewa captain kama nakumbuka. Sasa ni vitu kama hivyo navitazama. Ni mchezaji ambaye mpambanaji, mshindi, amekuwa na consistency ya kufanya vizuri, amekuwa na kumwaminisha kocha Gamondi. Unapotoka kwenye makocha hao wa kigeni, umetoka kuhudumu kwa Nabi wa daraja zuri kabisa, fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, alafu unakuja kwa Gamondi ambaye ana performance nzuri kweli kweli kwenye michuano ya kimataifa pamoja na ligi ya Tanzania bara kwa maana NBC Premier League.
Yeah.
Lakini wewe ni moja kati ya wachezaji tegemeo, tena una perform na una deliver, umetoa alama za kutosha sana kwenye ligi yetu, zaidi ya alama 16 zimetoka kwa Mudathiri Yahaya Abbas, si ndivyo eh?
Yeah. Ndio.
So kwangu mimi Naamini kabisa anaitendea haki imani ya rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said na makamu wake Arafat Said, Arafat Haji.
Ala tayari.
Kinachofanyika kwa kweli dhidi yake na kumpa imani na kumweka katika wachezaji ambao wanaenda kuweka historia sasa ya Tanzania nzima, kwa sababu hakuna klabu ambayo imetoka Tanzania kufika hatua ya nusu fainali ya CAF Champions League.
Kuna.
Kombe la shirikisho kwa watu washafika fainali, lakini hii wanaenda kuitafuta nafasi ya kihistoria iwapo itafanikiwa. Alafu hili jukumu amepewa Mtanzania mwenzetu, kwa sababu tulikuwa tunauliza, tuna question kwa nini majina hizi games wanapewa wageni, lakini kuna mchezo Baka alipewa, si ndio? Watu wakafunga misuli. Safari hii watu wanaenda kupiga simu Stadium de Benjamin pale, nina uhakika dakika ya 57 kama si 65. Nisikilize vizuri mtazamaji na msikilizaji wa Kubwa Kuliko, chukua hiki kipande vizuri. Dakika ya 57 kama nakosea 65, hapo ndani ya dakika 8 Yanga watakuwa wako mbele na magoli mawili, aidha 2-1 au 2-0. Zitapigwa simu balaa, zitawashwa simu, uwanja utakuwa umezizima simu siku hiyo. Mudathiri aidha afunge au ashiriki moja kwa moja kupambania kikombe chake, kwa sababu hii ni nafasi yake kudhihirisha kwamba yeye ni mchezaji wa daraja kubwa wa michezo mikubwa na anastahili kuibeba Tanzania, kupeperusha bendera ambayo tunafahamu kupitia Mama Kizimkazi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ye mwenyewe ameongeza nguvu kwa Watanzania. Iwapo inapatikanika goli kupitia Simba mchezo wa jana yake dhidi ya Al Ahly, ama goli kupitia Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, goli moja milioni 10. Pambana Mudathiri kwa sababu ya Tanzania. Kila laheri Simba, kila laheri Yanga Afrika.
Kwa JUSTIN KESSY, kwa jinsi ulivyosema kwa mpaka dakika 57 Yanga atakuwa ahead mbele ya Mamelodi Sundowns. Kwa tunaona Yanga anaweza kaibuka na ushindi katika mechi hapa nyumbani.
Hayo ni matokeo, mimi sijazungumzia matokeo, nazungumzia dakika ya 57 mpaka 65, na uhakika watu watakuwa wameinua simu hivi chuma ya pili, aidha 2-1 comeback au 2-0.
Wote kwa magoli. Kwa kesi kauli yako hujaitengua ile.
Kwamba
Yanga hawezi kumfunga Mamelodi Sundowns na kumuondoa mashindano.
nilitukanwa sana baada ya kusema kwamba anaweza kukusanywa Yanga na Simba hawawezi kumtoa Mamelodi Sundowns. Tatizo hii michezo na dakika 180. Utamaliza dakika zako 90 pale Benjamin de Stadium, aidha 2-0, 2-1 au 2-2, alafu na mchezo ambao ndio mchezo wa Afrika Kusini. Hapo ndo pagumu sasa.
Unajua nakwambia wana twenzetu kwa Madiba season 2 kwao kama kwetu. Wakwambia kule kule Afrika Kusini kwao kama kwetu.
Kwao ndio maana unaona sisi, subiri, ndio maana unaona sisi Mjini FM sawa ya 92.5 Zanzibar, Dar es Salaam, mikoa ya Pwani na mikoa yote ambayo inaizunguka Dar es Salaam.
Anakwambia yeah,
Lakini kama haitoshi, kupitia www.mjinifm.co.tz tunakwambia kwetu ni kwako. Sasa kama sisi tumeshasema Mjini FM kwamba kwetu ni kwako, wao Yanga wanasema
kwao kama kwetu. Na hii wanakwambiaje kwamba, na hii wanakwambia kwamba kama alikufa Marumo Afrika Kusini, kwa nini asife Mamelodi Sundowns?
yale yale tu. Karibuni sana Yanga.
Ndio maana kwao kama kwetu, twenzetu kwa Madiba season 2.
Mamelodi Sundowns bingwa mara ngapi mfululizo kwenye ligi yao?
Simu kama tano, mitano mfululizo.
Marumo Gallants hivi ninavyoongea wameshuka daraja ya PSL ya ligi kuu nchini Afrika ya Kusini.
Yeah. Yeah.
Yes, walikuwa na wachezaji mahiri kina Ranga Chivaviro ambao waliweza kuwa na thamani kubwa na kuipeperusha bendera ya Marumo Gallants. Yes, ligi yao ina thamani, ndio maana unaona Marumo ameshuka daraja, lakini kwenye kombe la shirikisho barani Afrika alifika hatua ya robo fainali. Lakini yes, Makudubela yupo leo Dar es Salaam Yanga Afrika.
Yeah.
So walikuwa na resources lakini hawakuweza kuzitumia vilivyo kwenye upande wa ligi yao. Walifocus zaidi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Timu ilipata thamani kubwa, iliingiza pesa nyingi, lakini kama haitoshi, kwa sababu unafahamu kila hatua unayoipiga kwenye michuano ya CAF kuna pesa unaingiza, lakini kama haitoshi, waliuza wachezaji wao mahiri wengi, ikiwepo Ranga Chivaviro kwa gharama kubwa, mchezaji ambaye aliishia robo, lakini aliweza kugombania kiatu na Mayele Fiston Kalala kwenye kuishia goli zake 6, lakini Kalala aliweka chuma ya 7, si ndio?
Yeah. Yeah.
So nadhani unaona ni timu ilikuwa daraja gani na ligi yao, kwa sababu ni kubwa, ndio uone picture. Na hii si mara ya kwanza, tumeona hata Chelsea walikuwa wanasuasua Uingereza, lakini waliweza kubeba UEFA Champions League.
Yeah.
Roberto Di Matteo.
Yes, of course. So ni vitu ambavyo vipo kwenye mpira wa miguu hususan kwetu hapa Afrika. Yes.
Leo kwamba wenzetu kwa Mariba season 2 wanaweza wakapata matokeo Johannesburg au Pretoria.
Nataka kunitia dhambi bwana. Mechi ngumu sana. Mamelodi wakishinda watakuwa wamestahili. Yanga wakishinda watakuwa wamestahili pia, lakini itakuwa ni jitihada za ziada sana watakuwa wamezifanya. Yes, kwa sababu ya ubora walionao kwa sasa hivi na thamani walionayo Mamelodi Sundowns, milioni 91 ipo uwanjani kwenye pitch, 91 millions zipo kwenye pitch, lakini Yanga ukienda kwenye transfer market wanaishia pale kwenye bilioni 5.6 hadi bilioni 8.
Kwenye pitch
Mimi naipa maximum ni labda bilioni 10 naipa. Kwa kuna tofauti hapo ya bilioni 81. Lakini ukija upande wa mechi ambayo itachezwa Ijumaa ya Al Ahly dhidi ya Simba, kuna bilioni 90 uwanjani, sio thamani ya klabu.
Wachezaji wa kikosi.
Yes, achana na infrastructure, uwekezaji, mambo mengine yote achana nayo, nazungumzia kwenye pichi tu. Lakini uone Simba kwa asilimia 50 almost, kwa sababu asilimia 49 baada ya kufanyika valuation ya club ni bilioni 20 ndo tajiri mwekezaji kaweka. Sasa hiyo ni kwa klabu nzima, sio kwenye pitch, klabu nzima hadi majengo na kila kitu hadi Bunju kule, nusu yake almost ni bilioni 20, lakini hawa kwenye pitch tu wameweka 90 billions of money. Kwa hiyo just imagine.
Just in case hapo umeongea vizuri sana kwamba wao kwenye pitch wana zaidi ya bilioni 90.
Yes,
Young Africans umesema
bilioni sita tu no, 5.6 nikaweka maximum.
wao wakadiria bilioni 10.
Yes.
Sasa kuna mtu anasema kwamba kuna uwekezaji wa nje ya kiwanja ambako kunanua wachezaji, facilities za timu, infrastructure utajenga, na kuna ile wachezaji waliowasajili kwa hela kubwa. Je, wana deliver nini ndani ya pitch? Ndio Yanga wanakuja na statistics zao kuanzia kwenye hatua ya makundi mpaka sasa walipofikia. Wachezaji wao wametokea kwenye score sheet tofauti tofauti wakiwa juu ya Mamelodi Sundowns.
Sasa samahani, samahani kidogo. Nani amesema kwamba Yanga hawaja perform? Nani amesema Yanga hawafanyi vizuri? Nani amesema Yanga hawana stats nzuri? No, hamna mtu amesema hivyo. Tunazungumzia Yanga na Mamelodi, nani bora? Nani amekuwa wa kwanza kwenye kundi lake?
Mamelodi.
Unakumbuka Mamelodi alikuwa kwenye kundi lake yuko yeye na nani na nani?
Yeah.
Nani?
Yeye Mazembe, Pyramid na Azib ya Mauritania.
Sasa ndugu yangu mpendwa, wewe unayetazama Kubwa Kuliko Mamelodi hii mmeiona vizuri ile ya mwaka jana ile ya Mudathir alikuwa anaitungua tungua tu. Pyramids ya Mayele ambaye ndo mchezaji mwenye thamani zaidi aliyenunuliwa Tanzania juzi tu hapa, top scorer ligi, top scorer wa kombe la shirikisho barani Afrika, lakini wameshindwa kuvuka kwenye hilo group. Yanga ameshindwa kutanua misuli kumbakisha Mayele, Pyramids wamemchukua kama option. Jamani, tunazungumzia mabilioni ya hela. Yes, Yanga anaweza kumfunga Mamelodi, hamna mtu anayekataa, lakini uhalisia unasema Mamelodi Sundowns ndio klabu bora kwa sasa, si ndio? Msimu jana ilikuwa ya pili baada ya Al Ahly, si ndio mabingwa wa AFL, michuano mipya na yenye thamani zaidi barani Afrika, si ndio klabu ambayo ina wachezaji ambao Afrika Kusini imefanya vizuri,
Takriban 9.
ambao saba wanaanza, hata ambaye wamempeleka Al Ahly ambaye yuko huko Percy Tau, naye alikuwa wapi?
Alikuwa Mamelodi.
Sasa unazungumzia nini?
Sasa
Wametoa kocha ambaye wa daraja la juu Afrika.
Pitso Mosimane.
Yes.
Just in case umezungumzia kuhusu na kuhusiana na grupu lao. Kuna baadhi ya wananchi nikutana nao wakaniambia kwamba Mamelodi katopu grupu, ndio grupu la TP Mazembe ni Waziri pamoja na Pyramid. Wakasema kwamba Mazembe msimu ulioisha walimpiga ndani na nje. Hapa Tanzania 3-1, Kongo 1-0. Pyramid alitolewa na Marumo Gallants katika hatua ya robo finali, Marumo akaenda nusu finali. Kwa hiyo ni watu ambao kwa msimu uliopita walikutana nao, mbabe wa Pyramid Marumo walimpiga na Mazembe walimpiga. Tofauti na huyo ni Azibu ya Mauritania. Kwa kwamba hata kwenye kundi lao kuna wapo ambao wao tayari wanaona kama wanawaweza hivi.
Belouizdad mwaka jana alikuwa ameishia kwenye hatua gani?
Kama ya robo finali
Hatua michezo gani?
Champions League.
Mamelodi mwaka jana aliishia hatua gani?
Alishia kama nusu finali.
Nusu fainali. Akatolewa na Petro de Luanda na CAF Champions League, Wydad Casablanca.
Wydad. Wydad. Yeah, Wydad. Kwa nini ile magoli ya ugenini?
Yes, thank you, thank you. Na wengine nani walikuwa kwenye hilo kundi? Mamelodi, Pyramids.
Mamelodi kwenye kundi lao la msimu huu. Mamelodi, Pyramid, Mazembe na Nouadhibou.
Unazungumzia Mamelodi ambao katika miaka 7 wamebeba ubingwa mara ngapi?
Champions League au ligi kuu ya kwao.
Klabu bingwa na kombe la shirikisho.
Mamelodi klabu bingwa mara moja.
Kwa kombe la shirikisho?
CAF Confederation Cup.
Hawajawahi kubeba wakiwa na TP Mazembe hawajawahi.
Mazembe wana Champions League 5. Shirikisho hapo sijajua.
Washaitoa mchezaji bora Afrika ambaye ni Samatta Mbwana Ali.
Yeah, mchezaji wa ndani bora.
Yanga washawahi kufika hatua ya robo makundi ya robo finali baada ya kutoka kwenye makundi washawahi kufika.
Hatua Baada ya miaka 25 mara ya kwanza.
Mbona mnachanganya mambo? Yanga alishawahi kufika robo au ndio wamewahi sasa hivi?
Yaani
Miaka 25 mnaizungumza vipi? Kwenye makundi ndio baada ya miaka 25.
Ndio mara ya kwanza kafika.
Sawa, robo finali ndio mara ya kwanza, hii ndio itahesabika hapa. Si ndivyo? Mazembe amefika mara ngapi robo finali za CAF Champions League?
Zaidi hata mara 10.
Unazungumzia Pyramids hajafika robo finali za CAF Champions League?
Pyramids kafika kwa uwezo wake.
Mamelodi hajafika robo finali ngapi?
Za kutosha kacheza.
Sasa tunazungumzia ambaye tayari alishapata na tunazungumzia mtu ambaye anakuja kuwafikia hawa wakubwa. Yes, Yanga yuko vizuri, anaweza kuifunga Mamelodi, hamna mtu aliyekataa, ila ubora wa Mamelodi umeshafika juu, yani kwenye ngazi ya Afrika Mamelodi wapo juu, na wakichukua kombe hili wanaenda kwenye kombe la dunia la vilabu.
Ya Club World Cup.
Yani anajua kabisa tiketi yangu mimi ya kufika World Club Champions inabidi nichukue nini? Taji hili ndio tiketi yake.
Na Justin, kuna moja ya interview ambayo inazunguka sana kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa. Kuna na mwandishi nguli alifanya mahojiano na Masandawana TV ya Mamelodi Sundowns na akatahadharisha kwamba mnacheza na Yanga ambayo kama mkichukulia poa basi anaweza kuwatoa mashindanoni. Ni timu ambayo msimu uliopita ilicheza fainali ya CAF Confederation Cup na imetinga robo fainali ikiwa mchezo mmoja mkononi dhidi ya CR Belouizdad.
Wewe unahisi Yanga kweli sio timu ambayo ukikosea itakufunga?
Ni timu ambayo kukosea na kufunga.
Na bila hata kukosea inaweza kukusababishia makosa na ikakufunga. Yes, Yanga they are best. Nani amesema sio best? Ila sasa tukubaliane, huyu akiwa amekamilika na huyu amekamilika ilivyo, nani anamfunga mwenzie? Kwako wewe ndugu mchambuzi, eh.
Siwezi kubashiri mpaka itokee.
Hataki ubashiri, uhalisia.
Uhalisia. Mpira, yani uzuri wa mpira kitu mpaka kitokee.
Kati ya Williams na Diarra nani bora kwako wewe?
General au nije kwa takwimu za kwa hivi sasa nini, Williams uko bora, clean sheet 5 kwenye mechi 6.
Mwaka jana hao walikuwa kwenye kinyang'anyiro cha goalkeeper bora.
Ndio.
Mmoja aliishia nusu fainali, mwingine alifika fainali kombe la shirikisho. Wewe unahisi waliopiga kura na kafu hawajui hilo? Nani alikuwa juu ya mwenzie?
Williams.
Na huruma Mokoena.
Na huo mjadala Ally Kamwe litanabaisha kwamba mchambuzi yoyote aje, wachezaji 7 wa Yanga wanaingia kwenye first 11 ya Mamelodi Sundowns.
Nani amekataa? Nani amekataa?
Unaona unakuja na moja moja, tuelemokeana na nani?
Mokoena na Aucho nani bora?
Na Khalid Aucho. Sasa wanasema jinsi wanapotumika kwenye mifumo wanatumika tofauti sana.
Mokoena katika kikosi wachezaji 11 tu waliofanya vizuri AFCON, Mokoena yumo.
Ya, alifunga magoli muhimu.
Mi kafunga hajajua, mimi sijui, alikuwepo katika wachezaji bora wa AFCON 2024 juzi. Alidi ameshindwa kuisaidia timu yake ya Ghana, naamini Uganda, The Cranes, ambapo yeye ndio captain kufika hiyo AFCON. Katolewa na Mtanzania Adi Faisal.
Unasikia hapo Justin Kessy?
Yeah, mnapata dhambi nyinyi.
Kwa ukitazama uchezaji wa Teboho Mokoena na Khalid Aucho ni tofauti.
Shalulile na Shalulile, ngoja. Shalulile na kuuliza wewe, Shalulile na Musonda nani bora? Au Mzize? Chukua wale wawili na Shalulile mmoja.
Shalulile kasha prove. Hao wengine wanakika kukua kufikia Shalulile.
Narudia tena, Shalulile na hao wawili nani bora?
Shalulile bora.
Tumemaliza hapo au tuendelee kupiga mahesabu mengine? Rulani Mokwena kocha na Gamondi, kwa kweli nani kocha bora?
Hapo umeingia pazuri sana. Kumbuka Gamondi akitanguza Mamelodi, Mokwena alikuwa chini anda.
Mwaka gani?
Kama misimu kama sio minne nyuma.
Naongelea sasa hivi. Unataka kuniambia kwamba Arteta na Erik ten Hag, kwamba Erik ten Hag kabeba makombe ya Ajax. Nani bora sasa hivi EPL?
EPL? Bora Mikel Arteta.
Rulani Mokwena na Gamondi nani bora?
Rulani Mokwena.
Course pia kinasaidia investment.
Sasa ndio haya tunaongea hapa, ndio tunayoongelea hapa.
Kutana na quality.
Mimi sijakataa kwamba yani Yanga ana uwezo wa kufanya vizuri dhidi ya nani? Ya Mamelodi, lakini tayari Mamelodi ameshika, ndio bingwa wa AFL jamani.
Mamelodi.
Hivi kweli kweli tunabishana hapa kuhusiana na Mamelodi na Yanga? Nani amesema Yanga hawezi kumfunga Mamelodi? Je, Yanga anaweza kumtoa Mamelodi? Mimi na uhakika Yanga Benjamin anapata 2-0 hadi 3-1. Shida inanipa mimi kwa sababu sijajua kule kwao utaweza kushikilia bomba kutoka hapa na Mbande na foleni ile ya Mbagala ile joto lake sio masiara, utaachia tu pale kwa Azizi Ali pale masiara na DCM ni DCM liko hivi au Tata au Icha lile mnavobanana watu wa Mbagala lile, utaachia tu kwa Aziz Ali pale Mtongani hivi unapandisha hivi, utamwachia tu chuma na wale wakifunga moja wanaona mbili zipo na nne, wanafunga nyingi wale wale wamembabua Ali nje ndani chuma tano. Wewe si uliniambia hiyo au umesahau?
Walibabua zote South Africa.
Ngapi?
5-5 mara mbili.
Unaona uwezo wa kufunga goli nyingi na unaifunga timu ambayo ina nidhamu na ina thamani. Al Ahly mabingwa mara zote. Atoke mtu hapa aseme kwamba Al Ahly sio bora kwa klabu zetu, tutakuwa machizi. Nataka tuchambue mpira, nataka tuwete ushabiki. Yes, nitakwambia Yanga nzuri ina uwezo wa kuifunga Mamelodi, huo ndio ushabiki, si ndio? Au uzalendo. Simba anaweza kumfunga Al Ahly. Yes, mimi mzalendo, lakini kwenye uhalisia zile timu ni kubwa, umeelewa eh?
Yeah.
Sasa ili timu zetu ziweze kutengeneza ukubwa, inabidi zipambane na wakubwa, ndo hatua hii. Wapige hao Al Ahly, wapige Mamelodi. Nenda sasa, kaanzeni kuwa wakubwa, si mpo kwenye safari ya kuwa wakubwa? Kwa sababu timu zetu sisi ni kongwe, sio kubwa. Umeelewa eh? Timu zetu ni kongwe, sio kubwa. Timu zetu kubwa bado hazijafika, ndo zinaelekea. Timu zetu zina thamani, za kwao zina thamani zaidi, na timu zenye thamani duniani ndo zinazofanya vizuri. Klabu yenye mpunga Ufaransa ni PSG, klabu yenye mpunga Man City ndiyo inafanya vizuri Uingereza, si ndivyo?
Ndio.
Au Real Madrid duniani, Al Ahly Afrika, no doubt easy.
Yeah.
Yanga ina hela na Simba ndo zinafanya vizuri Tanzania, si ndio hivyo? Au utofananisha, yani EF inaweza kaifunga Yanga hata mechi nne, lakini inaweza kupata mafanikio ya Yanga?
Yeah.
Haiwezi, kwa sababu haiwezi kushikilia bomba kama Yanga. Yanga wana uwezo, mamishahara makubwa milioni 20, 25. Sasa wewe mchezaji huko analipwa milioni 25, kule mtu analipwa milioni 250. Unaona tofauti hiyo mara 10 hivyo,
Na Justin Kessy, tugeukie kwa Msimbazi. Al Ahly washaanza safari, wanaonekana wakiwa airport mbalimbali wakija kuwahi mchezo wao wa Ijumaa dhidi ya Simba Sport Club, huku Imam Ashour kiungo wao nyota atakosekana kwenye mchezo kutokana na majeraha ya bega,
kwamba akikosekana yule ndio
kama wanakwamba kama kuna unafuu fulani.
tusitafutie balaa tena, bora watimie, tuseme tulifungwa wakiwa wametimia, kuliko wakipungua ndio itakuwa fedhea zaidi. Ile ni taasisi kubwa sana, sio tu kwenye football, hadi timu yao ya basketball Al Ahly Basketball Club ni bora kabisa Afrika, ina thamani mbaya mno, yaani ni taasisi kubwa mno. Kuna vitu vingi sana vya kujifunza kupitia wao. Cha msingi ni kuwa na nidhamu dhidi yao hizi timu. Cha msingi ni kwenda na mpango wetu mkakati kwamba Benjamin Stadium lazima timu zetu zishinde, lakini tukienda ugenini lazima tukawe na nidhamu na kuwanyatia na kuweza kuvuka. Lakini kusema kapungua huyu kapungua huyu, kwangu mimi doesn't make sense kwamba eti basi hapana. Yani Simba anaweza kumfunga Al Ahly, anaweza kumtoa akapambane, siwezi kusema mengi kwenye hayo. Yes, akapambane kwelikweli, lakini uwezo wa kusema kwamba unamfunga kirahisi wale uwezi. Ubora wao ukiwa kwao, kwanza wana vitu vingi sana wanaweza wakatufanyia maarifa, wana mambo mengi sana nje ya uwanja, ndani ya uwanja, yani da say kitu ambacho nasikitika ni wiki mbili kimichezo Tanzania zinaenda kuwa ngumu sana. Tumezoea kufurahi furahi sana ise. Da, tunaenda kuwa na wiki ngumu. Moja kati ya vitu ambavyo tutatukanwa sana mitandaoni, watu kutakuwa na likes chache sana, comments chache sana mitandaoni.
Kwa nini?
Wiki inaenda kuwa ngumu sana Instagram hii.
Matokeo ya hizi timu mbili
Kama umezikatia tamaa hivi JUSTIN KESSY.
kwa sababu waenda kukutana na Magiants.
Unataka kwa mkubwa lazima ufunge mkubwa.
Nimeshakubali hilo. Nimekubali hilo, sijakataa.
Na vigezo vyetu kitamba kwamba Dar es Salaam lazima wataangusha alama tu.
Sasa hapa sio alama, huku ni magoli safari hii.
Yeah.
Tumezoea hiyo makundi. Unaona kinachotuumiza, alama tatu tunaweza kupata. Simba Jumamosi, I mean Ijumaa na Jumamosi Yanga, alama tatu wanaweza, magoli mengi. Yaani wewe Simba uniambie akamfunge Al Ahly 2-0 au 3-0 ili iwe rahisi kwake. Umeelewa eh? Au 3-1. Yanga akamfunge Mamelodi Sundowns 2-0 au 3-1. Alafu kule asifungwe. Wewe unaona Yanga anaweza akamzuia Mamelodi asifunge kule kwake? Mpira wa miguu, achana na uenda azimu na uwehu.
Sawa, umeniweka njia panda sana.
Sasa ndio maana nikakwambia nani amewazuia?
Wa South Africa.
Morocco ameweza kuwazuia South Africa.
Pyramid aliweza bila bila.
Nani?
Pyramid bila bila.
Nisikize nachokiongea.
Au AFCON.
Morocco na nani?
Morocco alifungwa magoli 2-0. Makopa na Tiboa Mokeana.
Morocco nusu fainali ya kombe la dunia duniani wameshindwa kuwazuia Mamelodi Sundowns.
AFCON.
Famasiara nini? Yaani ile ndo Bafana Bafana. Hey.
Walikuja hapa Banyana Banyana, unajua?
Kilichotokea cheza mpira huko wanaimba mapiano. Hey.
Tulifungwa bwana. 3-0.
Uwawezi bwana wewe. Tukajikaze, tutengeneze historia, timu zetu zikawe na nidhamu dhidi ya hizi timu mbili kubwa. Benjamin, tucheze kwa nidhamu kubwa, tusifurahishe mashabiki, tutafute matokeo, twende ugenini tukawe na nidhamu, tuwanyatie. Na naomba hii iwe kama faida kwa Watanzania. Approach ya michezo yetu tunavyoicheza ikabadilike. Gamondi nidhamu hana.
Anakuambia kubadilika, you players you train.
Sawa. Usipowaheshimu Mamelodi na kuadabisha. Al Ahly wanacheza kwa kunyatia, wao ni mfumo wao.
Kakati sana.
Mi wale hawanisumbui. Naona kama Simba anaweza kufanya kitu fulani hivi cha ajabu dhidi ya Al Ahly na nitafurahi sana.
Anamtoa kabisa mashindano, ukisikia kauli zao.
Anaweza. Sawa. Lakini Gamondi akawe na heshima sana. Ile tabia ya kufunguka kufunga kama na Belouizdad kule alivyofungukaga. Kwa sababu ili Mamelodi umfunge inabidi kwako kwanza upate clean sheet na magoli yavuke mawili. Tukishinda 1-0, ala, inatoka kule inarudi huku. Wana run katikati, wana cut in, wana wide, wanapita kwenye half space, zinapigwa wide. Wewe bwana, wewe bwana, wewe.
JUSTIN KESSY. Nilipata bahati ya kumsikiliza mmoja kati ya memba wa staff wa Mamelodi Sundowns katika page yake rasmi. Akamwambia kwamba mara ya kwanza Mamelodi ni mechi za hatua ya makundi walikuwa wanambabua mtu goli 6, 8, 7, ila wakifika kwenye quarter final, semi final kama kuna energy inakuwa inapoteza, kwa wanashindwa kufanya malengo yao. Round hii ndio kuna walivyoanza, wameshinda 2-0, 1-0, 2-1. Energy yao wanaitunza kuanzia yaani mkubwa robo finali mashindano yanaanza ya hii Champions League. Na mwaka huu ndo anaanzia hapa.
Sisi ndio kwa sababu pia walikuwa na hilo tangu walivyochukuaga ubingwa walikuwa wanakosa mwendelezo wa kufanya vizuri.
Ilikuwa makundi wanababua watu.
Afu baadaye wanakata. Kwa sasa hivi nao wamekuwa wana akili ya michuano, kitu ambacho Simba nao naionaga huwa inafanya vizuri. Kama unakumbuka hata AFL mwaka jana Simba amepata hapa 2-2, sio ile Simba ile imeenda kule imekuwa na adabu 1-1, umeelewa? Sawa, ikatolewa, it's okay. Lakini tuliona pia hata mchezo wa robo finali dhidi ya Wydad Casablanca wameenda mpaka hatua ya changamoto ya mikwaju ya penalty.
Ndio.
Yes, so naamini Yanga kilichowafanya waweze kuchukua kombe la shirikisho ni umahiri wao na uhodari, na surprise ilikuwa kibao kutokana na kwamba timu ilikuwa ina improve kila kukicha ya kocha Nabi, lakini Gamondi heshima hana.
Na makocha wa Argentina wamekuwa na philosophy hizo.
Of course, hata Bielsa Marcelo tulikuwa tunaiona Leeds.
Yeah. Sio Uruguay.
Leeds anaweza kapigwa hata 6.
Lakini badilishi mfumo.
Wanafunguka namna hiyo. Ndio maana hata Pep Guardiola anakuambia kocha wake bora ni nani? Ni Marcelo Bielsa, kwa sababu yana ilivyo Guardiola yeye hakukabi, alikuwa hivyo nyuma.
Yeah, ndio alimfundisha.
Sasa hivi kidogo ametengeneza defense nzuri kwa msimu kama watatu hivi. Guardiola yeye anakufunga nyingi ndio kukaba kwake. Ndio maana hata akimfungaga Manchester 6-3.
Ndio maana kauli yake anakuambia kwamba ukitaka uzuie vizuri, miliki mpira.
Kaa na mpira muda mrefu. Sasa je, Yanga wanaweza kukaa na mpira muda mrefu kuliko Mamelodi?
Mamelodi kwa bora kama kumiliki mpira.
Yeah.
Lakini
Aucheze na JKT Tanzania bana.
yeah,
Sio JKMC ile.
Mamelodi Sundowns.
Wewe Siara ya wawe Masandawana. Weye. Allah.
Na alikuwa kumtazama.
Wiki ngumu hii. Wiki ngumu sana Insta. Sijui kama nitapata likes.
Kwa nini?
Ah, nitaongea.
Lakini unaongea fati.
Ndio fact zangu ndio zitakutumbuka hapo.
Simu utapiga.
Nitakuwa nachukua clip zangu naziweka pa na repost tu. Chui.
Muda huo mtu ashabaguliwa nne hapo. Wananchi kwenda kwa Madiba.
Sema kule ndo shida. Hapa Yanga na Simba hapa zitafanya vizuri sana. Sana. Kila la heri.
Just in case hapa nataka nisikie maoni yako katika hili. Mapema.
Na nimepata tetesi goli la mama nasikia away iwapo tukifanya vizuri hapa. Tukifanya vizuri hapa Yanga na Simba, goli la away nasikia litakuwa na thamani mara mbili.
Mara mbili.
Hizi zangu hizi kutoka 92.5 Jini FM.
Mjini FM. Wana mama Kizimkazi anaopiga mwingi.
Yes.
Mwa just in case, nataka nisikie maoni yako katika hili. Mapema kabla ya kuanza hizi hamasa za quarter final, tulisikia waziri mwenye zamani ya michezo, sanaa na utamaduni Dr. Mheshimiwa Damas Ndumbaro kwamba bila ya jezi, ukiwa na jezi ya Mamelodi au Al Ahly, basi uwe na pasipoti ya nchi husika, aidha ya Afrika Kusini au ya Egypt, Misri. Mwisho wa siku Mamelodi wakapeleka barua katika shirikisho la mpira barani Afrika CAF, na za chini kwamba walitoa email nzito sana kuwauliza TFF kwamba nyie nao mpo nyuma ya hili, wakakataa. Mwisho wa siku wakasema kwamba akatengua kauli kwamba alisema ni utani tu. Wewe hapo unatoa
Of course ilikuwa ni unaweza kusema kwa sababu ni hali ya mzuka, ushabiki, mpira naye Mheshimiwa Waziri naye ni binadamu na anamzuka. Hauwezi ukatengeneza kanuni hivyo barabarani au kwenye press tu kama ile. Kanuni, sheria zina utaratibu wake, na huwezi tu kufanya utaratibu hivi hivi tu, lazima ufuate utaratibu, na kanuni na sheria zinatungwa wapi?
bungeni.
Bungeni. So hawezi tu kutamka. Kwangu haikuwa official, alitamka, lakini sinaona msemaji wa serikali amekuja ameiweka vizuri, basi imeisha.
Yeah. Basi imeisha.
Yeah.
Bwana, tumalizie kwa kuwatazama Simba ambako wao Simba inatajwa kwamba kuelekea kwenye hamasa zao wamezifanya jana Kibamba, leo hii kama siku zote watakuwa kama Somba Ghana kwingineko, kwamba raundi hiyo wamezamilia wao kumtoa kabisa Al Ahly na kuweka historia ya kuvunja mwiko kwenda hatua ya nusu fainali. Kwa squad ya Simba, falsafa Benchika amekuwa ni mzuri sana kwenye hizi mechi za maamuzi. Je, unaona Benchika je ataingia na mfumo gani kwa Simba? Je, awaheshimu Al Ahly au afunguke apate magoli ambayo atamwezesha kwenda Misri akiwa vizuri?
Ukiwaheshimu Al Ahly Benjamin Stadium, na wao watakuheshimu ili mechi wakaimalize kwao. Simba akiwaga Benjamin sio huyo unayemdhania wewe tena kwenye michuano hii ya CAF Champions League. Simba hawezi kumheshimu Al Ahly Benjamin. Simba ataenda kumheshimu Benchika, ni mzuri sana ugenini, lakini tulimuona mwaka jana dhidi ya Yanga kwenye kombe la shirikisho. Alikuja Benjamin na akapata matokeo ya 2-1. Still Yanga was the best last season. Wanakaa na mpira muda mrefu, kocha Nabi anakuja anakunyatia, anafanya kwenye ile nini anaita transition game, wanakufunga, wanapiga counter attack. Walikuwa na watu ambao wanakimbia wings, lakini timu ya Nabi ilikuwa inakuja taratibu, inakushawishi, ukifeli inarudi kwake, inacheza pasi ndogo ndogo, wanakuja tena wanafungua, wanafunga. Kocha Nabi alikuwa anapata magoli, walikuwa wanacheza kwa akili sana, lakini Benchika alipata matokeo ya 2-1 Benjamin, na mechi ikaenda kule akamheshimu Yanga. You see, Yanga wakapata goli moja dakika 5 tu, lakini akamzuia na wakapata goli lingine Yanga.
Katika uwanja wa Bilal Juma Shabani
Yeah, na wakachukua ubingwa. So Benchika ana akili ya michuano hii mikubwa. Si bingwa ule wa kombe la shirikisho barani Afrika na Super Cup ambao dhidi ya Al Ahly.
na Super Cup.
So anajua jinsi ya kucheza dhidi ya Al Ahly. Unaona, nikwambia ni rahisi kwa Simba kumheshimu Al Ahly na kupata matokeo. Gamondi ndo ananitisha mimi. Yanga wachezaji wazuri anao. Gamondi akawatumie vizuri, hawaheshimu Mamelodi.
Ungepata nafasi ya kumshauri Gamondi, ungemwambia nini kuelekea mchezo huu?
Hawaheshimu Mamelodi. Atacheze kwa akili zaidi ya Rulani Mokwena. Kwa sababu usikute Mamelodi akaja akamheshimu Yanga.